Kisikia wema umemponza ndo hii sasa. Ni mara ngapi majumbani au mtaani wapo wanaosubiri wapewe ili wapate kula. Na muda mwingine usiwaeleze watu shida zako, maana wanaziona na wanaona jinsi unavyohangaika ili familia isilale njaa. Ila ndo vile hawana huruma na wewe kabisa. Wapo bize na wanaowathamini wenyewe, alafu wewe watakuja kukuthamini siku ambayo utapoteza uhai wako. Kilichotokea katika ziwa la A ya pili siku ya leo kitufunze jambo katika maisha yetu. Marehemu alijishughulisha na mambo ya uvuvi, hivyo ilikuwa ni kazi yake ili watoto waende chooni hata mara tatu kwa siku. Kilichotokea siku ya leo kimewastua walio wengi, kimemstua kila mmoja. Marehemu alikuwa ni kipenzi cha watu, ndo maana hata wakati mwili ukitolewa katika ziwa la A ya pili, vilio vya watu vilitanda mpaka aliyekuwa amjui alitokwa na machozi. Rest in peace, mpambanaji wetu.
Baba,
Wanafamilia.
Wewe mwenyewe hapa chibana mizumbi kana
Mimi nafulero. Basi motonda boro.
Basi monda wewe enda muntu.
Banani. Mama yako mamake. Tache bacho.
Mama yako nja
Meme ule wiko cha mbese.
Mmoja pitola
Mmoja pitola mu Tanganyika.
Baba kwa mpandisha
Kaina o sidebu. Maiti maki.
Mimi na imuni wa
Awali mikono. Basi mbe ambwa.
Bambe ambwatu sasa. Iba ibe baweza abo.
Twafia. Kolwa mimile, una imakolwile ya. Hapo.
Shakianda kile kiwayo. Kare kile.
Moja kwa moja mgari.
Bada banji tukyo.
Bana bombe ani mbu.
Bankara wandaliwa.
Ataka
Tochimana elemba.
Wanamukira wote wanaanza sibu sasa. Pande kwa pesa kula na watu. Amazo.
Wacha na litubili bana.
Na wela toche ba muya uli.
Eh. Ata ete.